Mzee Mwanyiro.
Umeniita na taharuki na si mazoea kuniita sehemu kama hii. Ni kipi ulichoniitia?
Vumba, lakini naomba uwe tayari kunisikiliza.
Niambie na kusikiliza.
Wajua Vumba, wajua
Unajua nini? Na kusikiliza.
Vumba, na ujauzito wako,
Mjamzito?
na ujauzito wako.
Hivi unajisikia unachokiongea? Iliingia lini na ni wapi na ni saa ngapi? Acha kunichanganya wewe mwanamke. Hivi babako akajua mjamzito, wafikiri atanifanyaje mimi?
Vumba, mimi pia naogopa na ndio maana nimeamua kukuambia ukweli. Vumba, mimi nina mimba yako.
Sikiliza, maji yakishamwagika hayazoleki tena. Kuanzia leo mimi na wewe ni basi.
Vumba, Vumba useme hivyo.
Tafuta baba mwenye hiyo mimba.
Vumba, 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 Vumba.
Achana mimi.
Ah, wenyewe. Bwana Mwanyiro. Mwanyiro. Salamu alaykum. Kwema.
Naona leo kutanyesha mvua ya mawe.
Haitanyesha hata ya radi hapa. Sasa nasema vipi? Umepita mpaka.
Mpaka ukienda gani?
Wewe ni bwana Mwanyiro, mwanakijiji wa kawaida. Huku kupangia nani wa kuishi nani wa kufa umeyatoa wapi mamlaka haya?
Hivi ulivyo na hiyo kazi yako kama unavyojiita bwana Chairman. Hivi ndivyo unavyokwenda nyumbani wa watu wakati kuna matatizo fulani kama ulivyokuja kwangu.
Na haki ya kwenda popote muda wowote. Mimi ndo nilokabidhiwa huu mtaa kama mjumbe wa huu mtaa. Kuna tatizo?
Shughuli zako unavyoziendeleza kwenye hichi kijiji mimi zimenifikisha mpaka sikutambui kama chairman wewe.
Hey. Ati unitambui? Mimi serikali bwana. Hapo unacheza na vyombo vya dola.
Wewe. Wewe utambui.
Au utanitambua? Sasa nakwambiaje? Sijaja hapa kwa ajili ya kuongea kama wanawake. Nakwambiaje mzee, utahama humu.
Mimi ni hame.
Utahama hapa.
Kwa sababu
Yaani sisi tumechoka na tabia zako.
Wajua unaongea
Urogi wewe. Eh? Wanga wewe. Roho chafu wewe. Fitina na majungu wewe. Kwani wewe ni nani hapa?
Wanijua vizuri Wanijua vizuri mimi Mzee Mwanyiro.
Nakwambia utahama. Kwani sikutambui?
Wajua wewe unaongea na serikali, mimi ni serikali.
Serikali?
Ah.
Serikali amekupa nani?
Kama hujui basi mimi ndio serikali.
Amekupa nani serikali?
Sasa basi wewe usubiri kidogo nakupa ndio.
Hauna lolote wewe, tumekujua, nakwambia utahama hapa.
Mimi ni unaongea na serikali.
Utahama tu hapa. Kwani wewe nani bwana? Hapa sio kwako bwana. Tumefanya kukaribisha tu, utahama hapa. Usharubaro kitu gani?
Chamani gani? Kwani chamani wa
Mama!
Kuna Vumba kakangu, una nini?
Dada, nimetoka kuota.
Umeota nini?
Nimeota na nafukuzwa na yule mzee Mwanyiro yule.
Nilishakukanya Vumba kakangu. Achana naye yule mwanawe Sofi.
Dada, yule ndo kipenda choroo. Mimi nampenda Sofi.
Achana na Sofi. Isitoshe pia baba yake ndiye aliyetumalizia wazazi wetu.
Dada, lakini mimi ndo ninayempenda yule Sofi.
Achana naye Sofi, na kama hutaki kusikia mimi sio damu yako.
Shem, mambo.
Mambo kuyo.
Vumba mambo.
Poa.
Vumba, unajua mimi nakupenda.
Mwanzo habari zako ninazo wewe. Kukaa nyumbani kule na dada yangu ukajua kuwa nitakupenda. Mimi sikupendi.
Hapana Vumba, nakupenda sana, ndio maana nafanya hivi.
Mimi sikupendi wewe, lakini mimi nampenda Sofia. Mbona unielewi?
Basi jaribu kuvaa viatu vyangu. Unajali hisia zangu pia.
Achana mimi bwana.
Vumba.
Achana mimi.
Nakupenda Vumba. Vumba.
Dada nini dada? Dada una nini? Una nini dadangu? Usilie dadangu, nyamaza sawa? Vumba dada na nini? Vumba na nini? Kufanyia nini Vumba? Ana nini Vumba?
Nampenda.
Sasa kama unampenda Vumba mbona unalia dada?
Napenda sana Vumba anitaki.
Vumba atakupenda dada, mimi nakwambia, mimi kama dada yako. Vumba utampata dadangu, sawa? Nakwambia dada hivi, tutaenda hata kama kwa vindumba lakini Vumba umpate, sawa dadangu? Anyamaza usilie dadangu, sawa? Yule Vumba lazima awe wako, sawa? Anyamaza dadangu, usilie, nyamaza. Anyamaza basi, nyamaza.
Nangu ameanza kunipa changamoto sana. Sijui anasumbuliwa na nini. Sofi,
Eh baba.
hebu njoo. Kaa hapa. Ni kitu gani ambacho kinakusumbua?
Hamna baba, mbona niko sawa tu.
Unadhani Kwenye hichi kijiji na hata nje ya kijiji kuna mambo ambayo mimi nashindwa kuyajua. Kama kijiji hichi mambo yote nayajua mimi ndani na nje, nitashindwa kujua wewe uko na nini?
Hapana baba, lakini ipo sawa.
Oh. Sasa mimi wewe kuna kitu unanificha na wewe endelea kunificha, lakini hilo jipu nitalitumbua sasa hivi. Sawa.
Ina maana baba amejua kama niko na ujauzito? Mbona ameniambia maneno makali kiasi kile? Haya. Wifi mambo.
Wifi mambo, ukiniangalia mimi naweza kuona wifi kama wewe.
Wifi, mbona unanitolea maneno makali kiasi hicho? Si salamu tu ninakupa.
Hizo salamu kama ni chakula, nenda sokoni ukanunue peleke wazazi wako enda wakale.
Wifi, mbona unaongelea maneno mazito kiasi hicho? Mimi kupendwa na kaka yako imekuwa matatizo ama imekuwa dhambi kwangu?
Wewe waweza kuwa na kakangu wewe. Na mwanzo iwe leo na mwisho iwe leo. Sitaki tena kuona hivyo viguu vyako kinyanywa hivyo viguu vyako kuja nyumbani kwetu. Nikuona tena hivyo vijiguu vyako, hao watu wote mtaa mzima wataniona kama Israeli.
Hodi.
Odi Swaiba.
Karibu.
Ah, tuambie vipi?
Poa, karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante. Vipi?
Poa.
Aniambie Swaiba, babako tumemkuta?
Baba hayupo katoka. Naona leo munitembelea leo.
Amba nawe uonekane. Wewe umenyamaza sana.
Afadhali.
Hata pale kwetu ufiki siku hizi.
Anaanzaje kuzurura babangu mwenyewe yule mwamjua kisilani yule?
Hata kama mtoto wa kike jiachie.
Nenda wapi mimi?
Hai, niambie vipi, mbona mpoa dada alafu umeisha kama nini?
Dada wewe acha tu, alonikuta.
Haya, niambie yenye amekukuta ni gani tena?
Yako shosti.
Ehe, kumbe kafanya nini?
Dada akaniacha, kakatana mimba.
Mimba dada.
Ndiyo.
Hivi una mimba ya Vumba wewe?
Ndiyo dada.
Kila siku nakwambia Swaiba, mbona ukai umsikilivu wewe? Yaani kila siku nakwambia unisikii. Wanaume wenye wamejaa tele hapa kijijini, lakini umekosa mwanaume wa kutembea naye mpaka unatembea na Vumba. Hivi una akili kweli wewe? Hivi wewe nitakwambia vipi unielewe mimi?
Alafu cha kushangaza shosti, babangu mwenyewe hajui kama nina mimba. Sijui akijua itakuwaje. Unaona nitakufa hapa kijijini.
We, hebu sikiza nikwambie. Hapa suluhisho ni tukaitoe hii mimba.
Ha! Nikatoe mimba?
Ndio,
Maneno yangu hataki kunisikiliza. Namwambia nina ujauzito wake hataki kunisikiliza. Na haja gani basi kuishi? Bora nife tu na mwanangu. Bora tu nife.
Wangu bana, naomba tu niongeze mshahara. Kuangalia, hebu angalia mali zote hizi na kutunzia vizuri, na ukicheki ile ng'ombe pale upande wa pili pale yani maziwa inatoka mengi sana. Kuna mtu kesho anakuja kuchukua maziwa. Bosi wangu, naomba tu niongeze mshahara.
Si ng'ombe kidogo tu hizi, mshahara wa nini ndugu yangu? Wewe umeshika mahali hapo unafanya fanya. Kuna wengine wako nyumbani huko.
Naomba tu niongeze mshahara bosi wangu. Kusema kweli maisha magumu huko napotoka. Watu dada zangu wote wananitegea mia mimi. Kusema kweli sikupenda nije kufanya kazi hii, lakini inanibidi nifanye kazi hii.
Sawa.
Kusema kweli bosi wangu, naomba niongeze tu mshahara.
Wewe ulikuwa unataka mshahara kama uongezewa pesa ngapi?
Hata ukiniongeza kama 4,000 nitashukuru sana. Unaona kidogo
Na 4,000 bwana, 4,000 nzima nikuongezee bwana.
naomba tu niongeze bosi wangu mshahara kidogo. Yaani hata nipate kidogo pia mimi.
Kuna nini huko tena? Kuna shida gani? Kuna shida gani? Kuna nini? Kuna nini? Kuna shida gani? Nini? Kuna shida gani huko?
Nilikupenda sana, lakini hukunisikia, ukanificha mambo mengi sana. Sasa waona pale ambapo umefikia, lakini yote tisa, nitahakikisha kwamba wote waliohusika na kifo chako nitalipiza kisasi. Chozi langu haliwezi enda bure. Kama wanavyonijua mimi mzee Mwanyiro na mimi mwenyewe ninavyojiamini, nitalipiza kisasi kadiri ya uwezo wangu.
Nimekuja hapa na kutafuta sana mzee wangu.
Haya, kwa nini unitafute na kwangu hapa jua?
Si wanijua mimi?
Ndio.
Silazi neno.
Upitwe.
Wajua mdomo huu tulipewa ili tuongee ya muhimu.
Ehe. Utumike.
Bwana Bangladesh.
Ndugu yangu, Mungu alikupa na wewe ukapokea.
Bwana we. Sasa mzee wangu, mimi nimekuja lakini na tatizo.
Ndio, ndio. Ehe.
Yaani kuna kitu cha nikereketa. Natamani nikitoe tu kidogo.
Eh bwana wewe. Wewe uishi maneno wewe.
So nijua sikosi. Mimi ndo mjumbe wako huku mtaani. Kila mahali.
Yaani kazi yangu ya ujumbe umeibeba wewe.
Wewe ndo mjumbe, mimi kazi yako, mimi chaguo wako tu.
Ehe. Ehe. Utafute habari?
Nikuletee.
Swadakta, swadakta. Ehe.
Sasa mzee wangu, mimi kuhusu mzee, huyu mzee Mwanyiro.
Anipe habari. Ehe. Mzee Mwanyiro amefanyaje tena mzee wetu?
Huyu mzee Mwanyiro mimi yonitatiza.
Walipi?
Maana mwanawe alikufa, cha ajabu leo siku ya tatu leo.
Eh? Swadakta.
Hatujaona mazishi, hatujaona matanga.
Ehe.
Mimi sielewi mimi. Mimi furaha yangu ni kitu kitendeke. Kama mazishi, mazishi kweli.
Kabisa. Na hilo swala umelizungumzia kwa uzuri na kwa wakati. Kwa sababu gani?
Kabisa. Naam.
Ulivyokuja mimi nilikuwa naliwaza. Juzi tulipata habari ya kwamba mwanawe amejinyonga.
Kabisa.
Lakini hatujasikia kwamba kuna msiba au tuendane jamani tukashirikiane naye tuchimbe kaburi, hatujalisikia hilo.
Mimi sijasikia. Sasa wewe ndo mjumbe, unapaswa kuwa unajua.
Sasa cha ajabu sina habari.
Sasa
Alafu kikubwa zaidi, yule mzee kuna tetesi za kwamba ni mshirikina mshirikina. Inashuku huende ikawa hichi kifo chake hiki cha huyu mwanawe kimehusiana na huu ushirikina wake.
na huyu mzee si mshirikina peke yake, huu mwanga yuapeperuka hivi.
Wacha we.
Mimi nakwambia mimi, umshuhudia hivi na macho yangu.
Ulimshuhudia? Ah, ndugu yangu.
Kweli? Sasa tufanye hivi mzee wa mwenzangu.
Kama kuna wanahabari we kiboko. We awe kiboko.
Sasa fanya hivi.
Umenasa paka ya kuruka.
Mzee Bangladesh, naomba ufanye hivi.
Naam. Ehe.
Hebu tafuta suluhu, wewe ndo mjumbe, wewe ni serikali yetu bwana.
Sasa kwanza naweza nikasema nashukuru kwamba nimepata mwenzangu ambaye la mdunga dunga hili swali.
La nikereketa.
Hivyo basi mimi nimeonelea wewe kama kijana wangu ninayekuamini, maana najua nikikwambia nenda litafika.
Naam.
Sasa basi nataka kupita hapa kijijini kwetu pote hapa uwape ujumbe ya kwamba na wahitaji wote tufike pale kwa mzee Mwanyiro, yule mwanawe si alikufa, yuwataka atazikwa, hataki atazikwa, la sivyo tutajua kama yeye ni mwanga, sisi ndo ni wanga pia.
Basi. Sasa mzee wangu, mimi nakusapoti na hapo.
Ehe.
Ndio maana mimi nilipoambiwa piga kura yangu kwako.
Asante. Asante.
Yaani debe lote nilijaza mimi.
Nakuaminia kijana wangu, wewe ndio umeubeba huu mtaa.
Yaani wewe ungekosa kura yangu wewe. Wewe ungekosa kura yangu, usingekuwa mjumbe sasa hivi.
Naona.
Sasa fanya hivi, mimi nalifanyia kazi.
Na ndio maana nakukubali. Asante.
Mimi namfuata yule kijana mpiga mbiu, nimwambie bwana piga ya mgambo, kesho watu wote tukutane saa 8.
Ehe. Kabisa.
Kwa mzee Mwanyiro pale amzike atake asitake.
Pazikwe.
Alafu mimi mzee wangu nikikupaidia kama hivyo, wewe lifanyie kazi.
Ehe. Ehe.
Mimi ndo mbea wako.
Nitalifanyia kazi. Alafu kahawa pia utakunywa kwa sababu ya kazi nzuri. Asante kijana wangu.
Ah, shukrani.
Asante sana.
Haya.
Karibu tena.
Haya.
Haya.
La mgambo, la mgambo likilia kuna jambo. Tumepatwa na msiba kwa mzee Mwanyiro. Mnahitajika kesho saa 8 asubuhi. La mgambo, la mgambo likilia kuna jambo. Mnahitajika kesho saa 8 asubuhi. La mgambo, la mgambo likilia kuna jambo. Mnahitajika kesho saa 8 kwa mzee Mwanyiro. Ika kesho saa 8. La mgambo, la mgambo likilia kuna jambo. Tumepatwa na msiba kwa mzee Mwanyiro. Mnahitajika kesho saa 8. La mgambo, la mgambo likilia kuna jambo. Mnahitajika kesho kwa mzee Mwanyiro. Tumepatwa na msiba. La mgambo.
Leo mimi na wewe ni basi.
Vumba, Vumba useme hivyo.
Tafuta baba mwenye hiyo mimba.
Vumba, Vumba.
Tena mimi.
Pole kijana wangu. Kwema lakini. Na huyu mzee mwenyewe mbona simuoni?
Mambo gani hapa? Kuna nini hapa?
Si tumekuja kwa ajili ya msiba wa mwanao. Tumekuja kuomboleza pamoja, tukupe pole. Kuna tatizo mzee mwenzangu hapa? Na wewe?
Kwani mnataka kuniwekea siri nyingi hapa ama vipi?
Hapana.
Zile tamaa tamaa zenu za kuwa ati ndio mnaalikana kuja hapa ili kuna tamaa zile za kuwa kwa mzee mwenyewe kumekuwa kwa hivyo hakuna kumwaga.
Yaani umefika huko?
Na nisikilize kwa makini. Ndio. Tena kwa makini sana. Mimi mzee Mwanyiro. Nikitoka hapa, nikipata mtu hapa, kichwa chake ni kalamu yangu.
Ndio. Ndio. Asubutu, wewe utatania wengine bwana. Hii ni serikali, mimi ndo Bangladesh. Hao wote wananifahamu hapa.
Wewe serikali yako ya mchana, mimi yangu mchana na usiku, mimi mzee Mwanyiro.
Msiwe na shida, huyu asitutishe bwana. Sisi tumekuja hapa kwa ajili yake. Anatutishia vipi? Oh, sijui 18, hata ziwe 20 nakwambia.